Kwa hivyo fasihi, unajua, ni sanaa ambayo inatumia lugha kueleza au kuwasilisha mambo katika jamii. Na nimekuambia kuhusu dhima. Dhima ni umuhimu, si ndio? Umuhimu wa fasihi umeambiwa kwanza ni kioo cha jamii. Yaani ni kioo cha jamii hivi kwamba mambo ambayo yanazungumziwa na fasihi yako wapi? Yako kwenye nini? Yanatoka kwenye jamii, si ndio? Tunasema ni kioo, ukijiangalia kwenye kioo si unajiona vile uko. Kwa hivyo fasihi inahusu mambo ambayo yako tayari kwenye nini? Kwenye jamii. Mambo haya yako kwenye jamii, na wakati mwingi utapata fasihi wakati mwingine inakosoa au inakukumbusha mambo haya ambayo ni muhimu. Pili, umuhimu wa pili wa fasihi hapa ni uweza kuendeleza zile mila na desturi za jamii. Kuna imani ambazo jamii inazo au na utamaduni, ule utamaduni unaendelezwa kwa kupitia nini? Fasihi. Labda kuna utamaduni wa kufanya matambiko. Kwa hivyo utasoma kuhusu matambiko katika fasihi simulizi. Pia uchunguza athari za maingiliano ya jamii husika na zingine. Yaani katika jamii kuna jamii tofauti. Labda hata kuna jamii ya Wakamba na Wameru. Kwa hivyo unaangalia fasihi inatuambia athari ambayo inatokea watu hawa wawili wakitagusana. Pia huleta suluhisho ya migongoro. Migongoro ni kutoelewana au kule kukinzana. Fasihi wakati mwingi inaleta suluhisho. Ukiona chekesho, kichekesho wakati wote kinakuwa ndani yake kuna habari, si ndio? Habari ambayo utapata kuna mgongoro wakati wote, kuna watu hawaelewani. Ukiangalia kichekesho katika au vichekesho katika runinga au katika jukwaa, na wakati wote unapata suluhu pale mwishoni. Na mwisho ukiangalia fasihi, baadhi ya fasihi ukisikiza watu wakiimba, hata we mwenyewe ukisikiza watu wakiimba, iwe ni kwenye redio au jukwaani, unafurahia, si ndio? Ndio tunasema kule kuburudika. Kisha tukaenda katika fasihi simulizi. Na fasihi simulizi unajua ni ile fasihi ambayo inawasilishwa kwa kutumia nini? Maneno, si ndio? Kutumia mdomo, inawasilishwa moja kwa moja. Na umeambiwa hapa katika kuhifadhi fasihi simulizi unaweza kutumia kanda za kunasia sauti, unaweza kutumia video au vyombo vya vifaa vya kisasa. Vifaa vya kisasa ambavyo unaweza kutumia kuhifadhi fasihi simulizi, wachana na maandishi, ni vipi? Vifaa vingine vya kisasa ambavyo unaweza kutumia kuhifadhi fasihi simulizi. Unaweza kuhifadhi wapi pengine? Unahitaji hii haina, mimi sijajua kifaa hicho kwa Kiswahili, flash, si ndio? Sifa za fasihi simulizi, na sifa hizi ulizisoma katika nini? Kidato cha kwanza, si ndio? Kwa hivyo fasihi simulizi wakati wote husimuliwa, huimbwa au kufanya nini? Kusemwa. Pia katika fasihi simulizi lazima kuwepo na nini? Hadhira. Lazima kuwe na hadhira, wale wasikilizaji. Fasihi simulizi ile ya kuzungumza inahitaji watu ambao wanasikiliza kile kinatolewa. Lazima wawepo. Kama sasa nikiwa hapa, nyinyi ni hadhira, si ndio? Tukiwa kwenye gwaride, sisi tunakuwa hadhira ya nani? Ya mwalimu mkuu. Pia fasihi simulizi ni mali ya jamii. Yaani huwezi kusema kuwa ni mali ya mtu binafsi, hapana. Si mali ya mtu binafsi kwa sababu tutazungumzia mambo ambayo yako katika jamii. Na tunasema mambo yote katika jamii na tamaduni hasa za Kiafrika, vitu ambavyo viko pale katika jamii tunaamini kuwa ni mali ya jamii yote kwa jumla, si ya mtu binafsi. Si vile unaweza kuandika kitabu alafu unasema mimi ndio nimeandika hiki kitabu, hapana. Fasihi inamilikiwa na jamii nzima na pia inaridhishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, na inaridhishwa kwa kupitia watu kuzungumza. Hasa unaweza kuelezewa kuhusu methali katika jamii zetu na babu yako au nyanyako au hata mamako anaweza kukueleza. Kwa hivyo inaridhishwa katika kizazi ambacho kinakuja.
Pia fasihi simulizi huenda na wakati na mazingira. Yaani ulenga mazingira na wakati tofauti. Mazingira kwa mfano wakati wa upashaji tohara katika tamaduni zetu. Upashaji tohara, watu wapashi tohara wakati wote, kuna wakati fulani, si ndio? Kama mwezi wa 8 ndio upashaji tohara ambao unatokea. Na pia inalingana na mazingira pia. Ukiangalia Wamasai pia waupasha tohara wakati mwingine karibu na Disemba. Fasihi simulizi tumesema inaridhishwa kutoka kizazi kimoja hadi nini kingine. Tulikuwa tumezungumzia kwa sababu ni mali ya jamii, tulikuwa tumezungumzia hayo. Pia uingiliana na tanzu zingine za tanzu mbalimbali zingine. Hapa nazungumzia tanzu kama wakati ambapo unawasilisha fasihi simulizi. Unaweza kuwa unaimba wimbo, hata si wimbo, unaweza kuwa unatoa hadithi na katika hadithi ndani kuna nini? Kuna wimbo, si ndio? Unaweza kuwa unatutambia hadithi hapa. Lakini katika kutamba hadithi unatumia methali. Kwa hivyo ina maana kuwa tanzu mbalimbali za fasihi simulizi zinafanya nini? Zinaingiliana, si ndio? Unaweza kuwa unazungumzia tanzu moja au unawasilisha, na wakati huo huo tanzu unatumia tanzu nyingine katika hiyo ambayo unawasilisha. Pia ushirikisha hadhira. Na kwa sababu hii ni kazi ya kidato cha tatu, kuna jinsi ambavyo unashirikisha hadhira. Fanani ni yule anazungumza. Kama nikiwa hapa mimi naitwa Fanani, kama nakupa hadithi na nyinyi ndio hadhira. Unaelewa? Wakati wote Fanani ambaye kwa mfano kama nawatambia hadithi, ina maana kuwa nyinyi lazima niwashirikishe. Na kuna namna tofauti za kuwashirikisha. Kwanza mnaweza kupiga nini? Makofi, si ndio? Wakati natamba hadithi mnaweza kuimba nini? Wimbo. Mnaweza kuuliza nini? Maswali. Pia mnaweza kujibu maswali. Pia mnaweza kutoa funzo. Kwa hivyo lazima hadhira ishirikishwe. Na wakati mwingi ukitoa fasihi simulizi au ukiwasilisha, si kutoa swa, kuwasilisha fasihi simulizi lazima utumie viungo vya mwili. Viungo vya mwili huitwa viziada lugha. Nikifinya jicho moja unajua nimeshatumia, unajua na maana gani. Ningekuwa mwanaume nifanya kila mtu ananiambia mwalimu, oh. Unaona? Unatumia viziada lugha, ni vile viungo vya mwili. Unaweza kuvichezesha. Kisha tunaelezwa kuhusu umuhimu wa fasihi simulizi. Na nilikwambia wakati unaulizwa jana, nafikiria ndio nilikuwa nakueleza ama ni kidato ni jana. Nakwambia ukiambiwa ueleze wakati tulikuwa tunafanya yale maswali na majibu, umuhimu wa fasihi simulizi lazima ueleze. Si ni huu hapa? Wakati unaambiwa uelimisha jamii, inaelimisha jamii kwa kutumia tanzu kama vile kitendawili, unapewa alama kamilifu. Pia uhifadhi historia ya jamii kwa kutumia mambo kama vile ndoa au sherehe na ngoma. Inahifadhi historia kwa sababu mnaenda kusherehekea ngoma au mnaenda katika mambo ya nini? Ya ndoa. Pia ukuza na kuendeleza lugha, kwa sababu wakati mwingi unapata kuwa unabuni methali mpya au vitendawili. Vitendawili. Pia inaadilisha, yani inakufunza, kuna maadili, mambo muhimu ambayo unafunzwa, ambayo yanakukuza wewe kama binadamu. Na hapa tumepewa mfano mzuri na kufunza kuhusu ugonjwa wa ukimwi. Inaweza kukufunza kuhusu nini? Ufisadi. Pia katika umuhimu wa fasihi simulizi umeelezwa kuwa uhekimisha, inakupa hekima. Yaani inakufahamisha kuhusu mambo ya awali ambayo yalitokea, na ukapewa mfano hapa ukaambiwa inakufahamisha kuhusu Lwanda Magere. Inakufahamisha kuhusu upashaji wa tohara na mambo mengine. Pia inakufanya wewe ufikirie. Ukitolewa fumbo na unaambiwa utoe jawabu, fumbo hili ili kulifumbua lazima ufanye nini? Ufikirie. Pia inakufurahisha. Kule kuchangamsha ni kukufurahisha. Na wakati unatolewa soga, na mnapenda kutoa soga sana wakati baada ya kufungua shule.
Soga ni hadithi fupi fupi ambazo wakati mwingi ni za kudanganya, sijui ama ni za kikweli, lakini ni fupi. Pia huleta uelewano, watu wanaelewana ili muweze kushirikiana pamoja kuimba wimbo. Kama leo kuna ile hafla pale, ili kidato cha nne kiweze kuimba lazima wangefanya nini? Wangeelewana. Kwa hivyo inakuza nini? Kuelewana. Wakati ambapo tunakosoana, labda tunaimba na tunacheza, si tunacheza pale, kuna mtu anacheza vibaya, lazima kwanza tumkosoe, tumwambie urekebike ama ufanye nini, utatoka utacheza. Kwa hivyo lazima tushirikiane pamoja ndio tukosoe kwa upendo. Pia ukuza ile lugha kwa kutumia tamathali za usemi, au inakuza lugha wakati unakariri mashairi. Muhimu nilikuwa nataka uangalie zile tanzu za fasihi simulizi. Ni zile zimeandikwa pale juu. Kuna mazungumzo, maigizo, hadithi, ushairi, semi na ngomezi. Wakati mwingi mimi hupenda kusema ushairi simulizi. Hizo ndizo nini? Tanzu za fasihi simulizi, branches, unaelewa? Na kila moja kuna vita, katika kila tanzu unaangalia katika kila tanzu kuna vipera vyake. Si unaona vipera? Sasa ni vile vidogo sasa, semi branches. Katika mazungumzo kuna malumbano, ulumbi, soga, mawaidha na utani. Katika maigizo kuna michezo ya jukwani, majigambo, vichekesho, miviga, unyango na jado. Katika hadithi kunaambiwa kuna hadithi za kibunifu na za kihistoria. Katika hadithi za kibunifu unaambiwa kuna ngano, mbazi, istiari, urafa, hekaya na ngano za mazimwi. Kisha katika hadithi za kihistoria kuna shajara, migani na tarihi. Kisha kuna ushairi simulizi. Kwa mfano kuna magani, tendi, rara, tondozi, ngonjera, sifu, tenzi na nyimbo. Katika semi kuna methali, lakabu, vitendawili, vitanzandimi, nahau, misemo, mafumbo na misimu. Katika ngomezi kuna maigizo ya ngoma. Kwa hivyo ni muhimu sana wewe ujue tanzu hizi na kila mojawapo ina maana gani. Mambo haya yote tutaangalia katika kidato cha tatu. Kwa hivyo nataka wewe uchore. Unaona tanzu hizo? Nataka uchore na uandike zoezi. Unaona kuandika zoezi?